I'm only human being, eh? Nina moyo wa nyama, ninajua kuumia, ninajua kujikaza, ninajua kila kitu, eh? I won't let you somebody anipande kichwani wakati mimi mwenyewe kuzungumza najua, wakati mimi mwenyewe nina Instagram ambayo ina followers wengi kupita yeye mara 10,000, eh? Mtu kwanza nimekuzidi kimaisha, kiakili, kifamilia, kikila kitu yani. Utaachaje kuacha kuumia, eh? Utaachaje kuacha kuumia na kuzungumza mambo mengi ya ajabu about me, eh? Kwanza mtu hata sensa haikutambui, hatuelewi unakaa wapi mpaka leo hii una miaka 40, eh? Unaingiza 40, hata hatua 20 za kiwanja you don't have, eh? Tukikuuliza wale watu wale wakishikwambi wamekuhesabu wewe wapi, tunajua unakaa eneo gani? Hatujui kama unakaa Moshi, hatujui kama unakaa Tanga, hatujui kama unakaa Nairobi, hatukutambui, eh? Kumiliki chochote kwenye maisha yako, PO box yako tuelekeze, my PO box is all about this and this, we don't know you, utambuliki, eh? TRA hawakutambui, hakuna mtu anayekujua, unakimbia mpaka leo hii. Kodi yenyewe ya kulipa ya nyumba huwezi. You can call yourself I'm using Ramel. Do you know about Ramel? Do you know how much is Ramel product? Come on. Niliwaita watu wa Kifungilo, nilikuwa na maana yangu. Watu wa Kifungilo nilikuwa nawahitaji mnielekeze kilichomkuta huyu bidada. 1998 99, mimi niko mwenzenu 1998 niko darasa la tatu. Alifanya nini kitu Kifungilo? Tena nimetajua jina, wamenifuata wameniambia marehemu Fidesa. Sister Fidesa alimuita pale kwenye nini? Yaani nacheka Mungu wangu. Sister Fidesa alimuita kwenye nini? Kwenye assembly. Akasema no, wizi umezidi hapa shuleni. Wizi umezidi, muiteni yule mtoto mwizi amezidi kuiba sana. Tunachotakiwa kufanya tufanye nini? Summer dismiss. Eh? You expelled out of nani? Out of Kifungilo. Wamekuexpel. Eh? Kiingereza sijui Kiingereza bila hela ni kelele bwana wewe. You're making noise. Mtu umekuwa deported. Asante mamana mkapata ulienda kumtoa udada elimu. Kiingereza cha hovyo kabisa cha fo. Kelele. Eh? Kelele za nini kelele dada mtu mzima? You have your family, kama una familia yako na nini? Eh? Hebu ngoja kwanza. Holiday ukitoka ni Nairobi, Moshi, Jakizi. Nairobi, Moshi, Jakizi. Utaacha kuona watu wanakuwa na maisha yao unaumia? Eh? Utaacha kuwa na lini umeenda holiday? Hmm? Tuanzie hapo kwanza holiday. Mpaka unakasirika makasiriko hatua 20 yani pap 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 hesabu mpaka pale kiwanja una. Utashindana kitu gani na mimi? Tuanzie hapo kwanza. Utashindana kitu gani Raheli? Eh? Uje umtukane Resty, sijui kitu gani. Umeanza kusema nimeweka kibaluni, sijui nini, sijui nini. Anyway, let's say nimeweka. I can afford it, why not? Eh? I'm doing business, TRA wananijua na walipa kodi. Wanajua kabisa huyu ni mtu anayetuchangia serikali yetu inaendelea. Wewe nani anayekujua? Hmm? Nani anayekujua hapa Dar es Salaam? Tuelekeze wewe ni mtu wa wapi? Kwako ni wapi? Mpaka leo hii unakaa kwa watu mara huku mara kule, mara unadagidagi. Umemng'ang'ania babu wa watu kwa sababu hata sehemu ya kukaa huna. Eh? Huna sehemu ya kukaa. Msichana mtu mzima huna sehemu ya kukaa. You are hating. Unachukia maisha ya watu, unachukia watu wafanye biashara. Na I'm using Ramel. Eh? Ramel ipi? Ramel my ass, do you know? Unaipatia wapi wewe Ramel? Umejichubua. Umeenda kupiga picha umejiedit. Umejichubua mtu unatumia mikorogo ya kuchanganywa ile. Unakuja kuambia watu unatumia Ramel. Ramel ipi wewe ambao unaitumia? Do you know how much is Ramel? Eh? Mtu ambaye leo 2022 mpaka leo hujatengeneza meno. Eh? Unasema unatumia Ramel. My dear, give me your account. I drop $700 to fix Brussels. Meno yako yawe hata na rangi. Meno yako kama yani sijui nisemeje, meno machafu meusi. Eh? How can you be able to kiss somebody? Meno yako yenyewe dola 700 inakushinda dola 800 ya kutengeneza meno yako. Ndio utaongelea sajali ya dola 3,000. Eh? Dola 3,000 unaotaka tuwauzie huku wanayo hiyo hela? Watoe basi milioni 8 tuwapeleke wakafanye hiyo baluni ambayo umeikazania.
Meno yako, drop me your account, nikutupie dola 700 ukasafishe meno. Meno meusi, mwanamke unajiita vipi hapa kifuani? Maziwa yamekuelemea, my dear. Maziwa kwa hiyo utasema mtoto ukienda kwa daktari atakwambia, Mturuki atakwambia, sikiza kwambia kitu kimoja, you will die. Elia, you never reach 60 because mgongo utakusumbua. Talking about mgongo, eh? Mgongo utakusumbua kwa sababu yani come on. Yani Rachel, mimi ninaweza nikakujibu Monday to Monday. Huwa nakupotezea. Na huwa nakupotezea kwa sababu nakuonaga ni mwanamke mjinga. Na huwa nakupotezea kwa sababu nakuona una maisha. Na huwa nakupotezea kwa sababu sina cha kujibizana na wewe hata kimoja yani. Yani sina hata kimoja cha kudili na wewe. Mimi nalipa kodi, eh? Nalipa kodi za biashara, nalipa kodi ya maisha yangu. Wewe unalipa wapi? Shoazi, wewe umehesabiwa wapi na sensa? Na kishikwambi kimekuhesabu wapi? Hatukujui hata ramani yako, hatukujui unaishi wapi. Twende Marekani. Mama Anna Mkapa amekuchukua pap, amekufadhili Marekani pale. Umeenda kusoma kwa deported kwa sababu ya shoplifting. Mwizi. Mwizi, kilichobaki yani ulibakia tu kuchoma moto. Yani ulibahatika kuchoma moto. Kwa sababu ungechomwa moto ungekuwa ume disappear. At the end of the day ungekuwa haupo. Yani ndio hicho tu kilichobaki. Unless otherwise what do you have, bitch? Eh? Kukaa kusema sijui kitu gani, urisi upi unaoongelea? Eh? Mara sijui nimeambiwa eti sijui mimi nimtegemee John kwa kitu gani? Eh? I've been separated with him for 11 years ago. Huko wakati mtoto wangu ana miezi 6. Mwisho wa siku unaanza kumuongelea John, unaweza kumuongelea sijui nani. Hivyo vitu ambavyo nilikuwa naenda kushindana naye, nimechuma naye. Sio eti nimeenda kuomba, mimi sio omba omba. Afu nimemwachia vile vile. Eh, mwisho wa siku. Yaani nimemwachia huyo mtu unayemuongelea kwangu mimi hana nafasi long time ago. I can't deal with vitu vya watu kwenye maisha yangu. Mimi ni one, yani mimi ni one man show. Mimi na maisha yangu na mume wangu. Umetukana baba, umetukana mama, umetukana familia, umetukana kila kitu. Eh? Kwa kitu gani dada? Ulicho kina Oisi wote familia yako imekutupa huko. Imekujua kabisa wewe ni fungu la kukosa, crazy. Eh? You need sijui nisemeje yani. Hebu ngoja kwanza. Maki watu wakifungiliwa wamenitumia vitu vingi sana hapa. Hapa. Eh? Mbele ya kuchezi nyuma kutikisiki. Tuonyeshe hata nani yako moja. Eh? Tuonyeshe hata kiwanja chako tu tuseme huyu mwanamke ni wanahazi. Wenzako wanaotembea na wababa watu wazima ambao wanakoroma. Wanakoroma muda wote. Wanafanya nini mwisho wa siku? Eh? Wanafanya nini mwisho wa siku? Wanapata magari, wanapata manyumba, wanapata maisha. Wewe una kipi? Umebanana kwenye apartment hapo Nairobi, Kenya. Una kitu gani? Motoka, show me your motoka, my dear. Where is your even motoka? Gari tu una. Jamani, 2022. Eh, hadi houseboy wangu ana gari anakushinda. Eh? Nani anakushinda? Houseboy anakushinda kwa hata gari huna. Gari la kuendesha huna. Unakaa unatukana old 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 matusi ya zamani. What is your point? Eh? What is your point? Eti dili na mimi, ni dili na wewe kwa kitu gani? When I stand here, msichana wa miaka 34 na wewe msichana wa miaka 41, nani ambaye utamuongelea? Eh? Sijaona kitu cha kukuangalia wewe dada mara mbili mbili, sijaona. Kwa nini nisirudie rudie hapi? Yeye hajarudia kipi? Mimi ananitukana same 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 matusi yale yale kwa miaka mingapi? Eh? Kwa miaka mingapi? Eh? Mimi alafu hata kama eti swala eti nasema eti mimi nikasagane na yule nguruwe mweusi mimi. Kweli hata kama kweli ndo nina hamu. Maana mimi nadili na wanaume. Ndio maana nimeolewa. Eh, ndio nikadili na mtu mbaya vile. Never in my life.